Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Tupo katika Suratul Mutaffifin na kwa mara ya mwisho tulifikia katika aya nambari 26, aya isemayo khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Palikuwa panazungumziwa habari za watu wema, innal abrara la fi naim, hakika ya watu wema wallahi wataishi kwenye neema, kwenye maisha yajayo. Alal araiki yanzurun, watakuwa wamekaa kwenye viti vyao vya fahari, wanaangalia neema mbalimbali walizopewa. Taarifu fi wujuhihim nadratan naim, utaona katika nyuso zao kuna mng'aro wa neema. Yani sura zao ukiwaona zitakujulisha kwamba hawa watu wana maisha mazuri, wako kwenye neema. Yusqauna min rahiqin makhtumin, watanyweshwa kinywaji kinachotokana na chombo ambacho kimefungwa vizuri, kiko sealed. Khitamuhu misk, mwisho wa kinywaji hicho kwa yule anayekunywa anapata harufu ya miski. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika kupata matokeo hayo na washindane basi katika kufanya vizuri wale wenye kushindana, kila mmoja atafute nafasi bora zaidi. Tulifikia hapo. Amesifiwa kinywaji ambacho kina ladha nzuri, harufu nzuri, kina siha ya kiwiliwili, yani kina manufaa kwa mnywaji. Wa mizajuhu, mizaji ya kinywaji hicho, min tasnimin, inatokana na tasnim. Mizaji, sijui hapa watu wa Swahili wanahitaji kisio, yani ni kitu kinachochanganywa na kitu chingine. Unaweza kunywa juisi ukaambiwa juisi ya passion, lakini mna na vingine vingine vingi vimechanganywa, tango, limo na nini, lakini kilichobeba jina ni passion, ndiyo. Lakini juisi huwa sio kitu kimoja tu, kinaungwa ungwa mpaka ikapatikana kitu chenye ladha. Kwa hiyo kinywaji hicho ambacho kinaambiwa mirrahiqi makhtum ni kinywaji ambacho kimeungwa na kitu fulani muhimu sana cha ghali mno. Sasa hicho kitu ambacho ndo kimeungiwa juisi hiyo au kinywaji hicho kinaitwa tasnim. Wa mizajuhu, na kilichochanganywa mpaka ikapatikana juisi hiyo au kinywaji hicho, min tasnimin, ni material inayotoka kwenye tasnim. Tasnimu, ukiuliza ni nini tasnim, vyote ni vitu vya peponi, hapa duniani hakuna mfano wake. Lakini kama unataka kujua nini tasnim, ainan ni mto, yani ni kinywaji kinachotoka kwenye mto maalum, yashrabu biha almuqarrabun, wanao hadhi ya kunywa kinywaji hicho ni muqarrabuna peke yao. Muqarrabun ni watu ambao wa daraja la kwanza, wamejikurubisha zaidi kwa Allah kwa amali za kheri, imani yao ilikuwa haiyumbi, ikaambatana na matendo mema, wakapata pepo ile ya kiwango cha juu. Kwa hiyo vitu vya quality wanavyotumia watu hao hawatumii watu wengine. Kwa hiyo cream ya hiyo tasnim wanakunywa muqarrabun, watu walio karibu na Allah kwa taa yao safi bila ya kuuzimliwa. Wengineo tena wa huku chini Watapata ile ladha yake kwa kuchanganywa na vitu vingine, ndio ikapatikana hivyo wanavyokunywa wao. Sijui nimefahamika? Cream, yani kitu safi. Huo mto wa Tasnim, kinywaji hicho kinachotoka kwenye mto huo wanakunywa watu maalum, watu wa daraja la kwanza, VIP wa peponi, ndo wanakunywa kinywaji hicho safi bila ya kuzimliwa. Lakini watu wengine tena hawa wa maeneo mbalimbali ya Magogoni, sijui kwa Mabata, Taveta Taveta, wao watakuwa wanachanganyiwa tu, inachukuliwa hiyo Tasnim kidogo inachanganywa na vitu vingine, wanapata ile ladha yake, lakini imezimliwa, sio safi. Peponi nako huko kuna grades za watu kama duniani ndo tuko hivyo, hatufanani. Mwingine akaa kwenye banda lake la udongo na makuti, siku za mvua anachomekea chomekea, anasema niko kwangu. Na mwingine anakaa nyumba ambayo ukiona utasema sijui ya dhahabu au ya hivi lakini kila mmoja anasema yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo na huko kutakuwa kuna tofauti ya malipo kwa sababu ya tofauti ya amal walizofanya watu. Tafsiri ya aya hizi ni kwamba wamizajuhu min tasnim, kitu kilichochanganywa mpaka kikapatikana kinywaji hicho, rahiq makhtum, pamezimuliwa kitu ndo ikapatikanwa hiyo rahiqu makhtum, na hicho kitu kilichozimliwa ndo kinatokana na hiyo ain, chemchem au mto unaoitwa Tasnim. Tasnim ni nini? Ainan yaqrabu biha almuqarrabun, ni mto ambao kinywaji chake wanakunywa watu walio daraja la kwanza tu. Naam, wamizajuhu min tasnim. Sheikh anasema yumzaju dhalika rahiqu, ile rahiqu makhtum inamiksiwa na kitu chengine. Yumzaju, panafanywa mixture, inachanganywa min ainin aliyatin, inachanganywa na kinywaji kinachotoka kwenye mto wa daraja la juu, wenye kiwango cha juu cha ubora. Yumzaju dhalika rahiqu, hiyo rahiqu makhtum ni mixture, inachanganywa na kitu kingine. Hicho kilichochanganywa na rahiq min ainin aliyatin rafia, kinatokana na mto wa daraja la juu kabisa uliotukuka. Hiyo tasnimu hiyo, ashrafu sharabi ahli aljanna, ndiyo kinywaji bora zaidi katika vinywaji watakavyokunywa watu wa peponi. Yani wewe hapa kama vile Mtume alivyotuhamasisha, idha saaltumullaha aljannata fasaluhu alfirdaus, mnapofanya amali zenu za kumuomba Allah pepo, fanyeni amali za kiwango, mumuombe pepo ya daraja la kwanza. Yani ikiwezekana wewe fanya zile amali zako kwa namna ambayo hizi nikipata malipo yangu yatakuwa ya gredi ya juu. Omba pepo ya juu, jitahidi upate na wewe uwe mtu wa juu. Liannahu, kwa sababu hiyo firdaus ala darajati aljanna, ndiyo daraja ya juu kabisa ya peponi. Kwa hiyo na wewe fight ufikie huko, na hakuna vikwazo kwamba watu labda wa sifa maalum, wa mji maalum, kabila maalum. Ni uzuri wa utendaji wako tu, fanya vizuri uje upate matokeo bora. Kwa hiyo kuna mto ambao ndio kinywaji chake ndio cha kiwango cha kwanza, ndio bora zaidi kuliko vinywaji vyote wanavyokunywa watu wa peponi. Tunazungumzia Tasnim.
Anasema yumzaju dhalika rahiqu, huchanganywa hiyo rahiq makhtum, min ainin aliyati rafia, kutokana na kinywaji cha mto bora zaidi, mtukufu sana, wa kiwango cha juu. Hiya, mto huo wa Tasnim, ashrafu sharabi ahli aljanna, unatiririsha kinywaji bora zaidi katika vinywaji vya watu wa peponi. Wa alahu, na ndio mtukufu wa kiwango cha juu zaidi. Kinywaji bora zaidi ni Tasnim. Tusamma tasnima, unaitwa Tasnim mto wenyewe. Yani vinywaji vya peponi huchukui blender ukasaga, vinatiririka kwenye mto tu, kama asali, maziwa, nini. Allah kaandaa hiyo miundombinu, ipo tayari, kitu already prepared, tayari kwa matumizi. Sasa Tasnim ni mto ambao una kinywaji. Kinywaji hichi ni cha kiwango bora zaidi ukilinganisha na vinywaji vingine. Walihadha qala ba'dahu, kwa sababu ya ubora wake ndo maana Allah akasema baada ya kukitaja hicho kinywaji akasema ainan yashrabu biha almuqarrabun, kinywaji cha mto huu wanakunywa wale watu wenye value za juu tu, wale wenye maksi za juu, waliopata the highest score ndo wanakunywa kinywaji hicho, tunza yao. Sasa na wewe ukijitahidi unafikia huko, maana huko sio kwa watu maalumu, jitihada yako. Kwa hiyo unaweza ukapata hadhi hiyo. Ai, maana yake hiya ainun fil janna, huu ni mto katika mito iliyoko peponi, mto wa kinywaji. Yashrabu minha almuqarrabuna sarfan, wanakunywa kinywaji hichi wale watu walio karibu na Allah kwa thamani ya kazi zao bila ya kuzimuliwa. Ndio hiyo sarfa, pure kabisa, wanakwenda kunywa hiyo. Watu watakaobahatika, Allah atuwezeshe na sisi tufikie huku. Watumzaju, lakini inachukuliwa kidogo ikamiksiwa na vitu vingine. Tumzaju inachanganywa Tasnim katika vinywaji vingine, lisairi ahli aljanna, kwa ajili ya kupewa watu wengine wa peponi. Naweza kunywa juisi ya bungo, bungo safi nzito nzito, lakini mwingine akanywa juisi ya bungo akapata ile harufu yake tu bungo na ladha yake kwa mbali akaambiwa hiyo ya bungo. Tumefahamiana eh? Ndo mfano kama huo. Kwa hiyo safi kinywaji hichi wanakunywa watu wa daraja la kwanza, lakini watu wengine wote watapata kwa kumiksiwa, ikawa ishazimliwa, wakachanganyiwa, wakanywa watu wengine wa peponi. Qala fi tashili, amesema mwanawachuoni aliyeandika tafsiri inayoitwa Tashili. Kwenye Tashili aya hii mfasiri wake kasema hivi: tasnimun, hii Tasnim ismun liainin fil janna, ni jina la mto miongoni mwa mito iliyoko peponi. Natuambiwa mathalul jannati allati uida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratu min rabbihim. Mfano wa pepo walioandaliwa watu walioishi kiucha Mungu duniani. Peponi kuna mito ya maji, maji safi ya kunywa, ghairu asinin, hayaharibiki. Uyakuti siku moja yameota mwani yana viluilui, harufu imebadilika. Maji safi siku zote hayaharibiki, yanapita mtoni. Wa anharu min labanin, kuna na mito ya aina mbalimbali za maziwa, milk, halib, maziwa ambayo sisi tunakama kutoka kwenye chuchu za mbuzi, ng'ombe, huko yanapita mitoni tu, maziwa ya aina mbalimbali. Na maziwa hayo Anharu min labanin lam yataghayyar, anharu min ma'in ghairi asinin, kuna mito ya maji ambayo hayaharibiki. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, na kuna mito ya maziwa ambayo siku zote hayabadiliki ladha yake. Hapa maziwa ukiyanunua leo ukayaweka mpaka kesho, yashabadilika ladha, yanatoka kwenye umaziwa yanaenda kwenye mtindi, na kadiri yakipitiwa na siku yanakuwa makali kabisa. Maziwa yale yale, lakini yanabadilika badilika. Hayo ya huko siku zote yako fresh tu, tayari kwa matumizi, hayabadiliki, yako hivyo hivyo. Wa anharu min khamrin, kuna na mito ya divai, yani aina za vilevi, pombe pombe, mito tu inatiririsha za aina mbalimbali. Khamri ladhati lisharibin, pombe za huko ladha yake ni nzuri kwa mnywaji, sio ile ya hapa anakunywa mtu alafu anakunja uso alafu anakwangua kidogo roho kwamba imemkereketa. Sio kama hizi. Pombe safi ina manufaa kwa mnywaji mwilini mwake, halafu haina karaha ya kumharibia akili kama ya duniani. Mtu ananuia sa nitamnuia nibu bamkweleo atanikoma. Yani hawezi kwa mazingira ya kawaida kumpa maneno makavu live bamkwe wake, lakini anasema nitamnyuia nibu, yani aiharibu akili kidogo apate uchizi wa kwenda kumpa maneno ya ovyo. Sasa pombe za huko hazina tabia hiyo ya kumuondoshea mtu akili au kumpa maumivu ya kichwa au kuwa inakereketa rohoni. Ladha yake ni nzuri. Wa anharu, na pia huko peponi kuna mito min asali musaffa, ya asali safi. Hapa mpaka upambane na nyuki ndo upate asali yake. Huko iko inatiririka mitoni tu, kila aina ya asali. Mwenyewe tu mtumiaji, nataka asali ipi leo, unatumia. Sasa anasema huyu bwana aliyeandika tafsiri ya Tashil, Tasnimu. Hiyo Tasnimu unayoikuta hapo, ismun liainin fil janna, ni jina la mto mmojawapo miongoni mwa mito iliyoko peponi. Yashrabu minha almuqarrabuna sarfan, watu walio karibu na Allah kwa amali zao, yani wenye quality ya malipo, watakunywa kinywaji cha mto huo bila ya kuzimuliwa, ndo kinywaji cha kiwango. Wayumzaju minhu rahiq, lakini itachukuliwa Tasnim ichanganywe na rahiq, alladhi, kinachopatikana kwenye mchanganyo huo, yashrabu minhu alabrar, watakunywa watu wote wema waliofanikiwa kuingia peponi. Kwa hiyo na wao wataionja Tasnim, lakini baada ya kuchanganywa na rahiq. Tumefahamiana eh? Fadalla dhalika ala anna darajata almuqarrabina fawqa darajati alabrar. Hii ni dalili tosha kwamba huko peponi kuna madaraja, daraja za watu ambao kiwango chao cha taa kikubwa zaidi haitakuwa sawa na kiwango cha watu wengine ambao wamefanya yakawafaulisha tu kwenda peponi, lakini hawakufikia kiwango. Kwa hiyo kuna daraja, mtu anatakiwa afight, ajiweke katika nafasi nzuri. Usiseme mie japo bandani tu madamu nishaingia peponi pananitosha. Sio lugha safi hizo. Fight upate pahala pazuri. Walamma dhakara taala naima al-abrari, na baada ya Allah kutaja neema atakazowalipa watu wema watakaofaulu kuingia peponi, aqabahu bidhikri maala al-fujar. Aya zinazofuata amefuatanisha Allah kutaja mafikio ya watu waovu. Ndio utaratibu wa Qur'ani, ukitaja ya peponi yakimalizika yanakuja ya motoni, yakianza ya motoni kutajwa yakimalizika yatakuja ya peponi. Akisifu moto Allah anakuja kusifu pepo, akisifu adhabu anakuja kusifu na neema. Hiyo ndo Qur'ani ilivyo. Unasoma alafu unapata chance ya kulinganisha pale pale bila ya kizunguzungu.
Mwenyewe uchague unataka nini. Ikitajwa dunia inatajwa na akhera. Mwenyewe utakuwa unachagua. Sema mimi nashika hichi nilichokiona hapa, dunia inanitosha. Allah atakupa dunia yako, taishi vizuri kwa kiasi atakavyotaka, mpaka siku anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ndo mwisho wa starehe zako. Maana huamini kama kuna mengine huko yanaokuja. Sasa mimi naamini hichi nilichokiona nilicho nacho. Kwa hiyo wewe tumia dunia yako, ukimaliza ndo mshamalizana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kataja habari za watu wema, alafu anafuatisha kwa kutaja habari za watu waovu. Tasliyatan lilmu'minin, utaratibu huu unakuwa ni kiliwazo kwa waumini wale wanaojihini kufanya ya starehe kwa kumwogopa Allah, kuogopa maafa au matokeo mabaya, na wale ambao wanajituma kufanya mema, ijapokuwa mema mengi ya akhera faida yake haionekani haraka hapa duniani. Kwa hiyo Allah anawaliwaza wale wenye subira wakastahamili kutaka mazuri yanayokuja, wakati wengine wanasema hatuna imani nayo yanayokuja. Sisi tunachukua hichi ambacho tuna hakika kipo mbele ya macho yetu. Kwa hiyo Allah anawaliwaza waumini, watu wenye imani na wanaotenda mema. Wataqwiyatan liqulubihim, anazipa nguvu nyoyo zao, imani yao istawi vizuri nyoyoni, kuwaambia habari za matokeo ya wema mnaofanya leo, mtapata hichi, mtapata hichi, mtapata hichi. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ajramu, hakika ya watu walioishi duniani kwa kufanya makosa. Jarima ni kosa, jinai. Umeambiwa hichi usifanye, ukasema kwani kina ubaya gani? Wangapi wanafanya bwana, na mie nitafanya. Haya, fanya, lakini ni kosa. Kigezo chako cha kwamba wengi wanafanya na mie nitafanya hakihalalishi unalolifanya. Kama limekatazwa linabaki kuwa limekatazwa tu, kama ni haramu inabaki kuwa ni haramu tu, kama ni dhambi we utapata dhambi tu. Sio hoja kwamba kwa nini watu wengi wanafanya, Allah hajawafanya kitu, mbona ndo kwanza wazima, mbona pesa anawapa. Ukapima kwa vipimo hivyo utaharibikiwa. Innal ladhina ajramu, hakika ya watu wanaofanya jarima, those who commit crime, wanafanya makosa. Kanu minal ladhina amanu yadhhakun, watu walioishi duniani wakipenda kufanya makosa walikuwa wale wanaoamini wanawacheka. Yani hapa duniani ndiyo ilivyo. Wewe ukajifanya wa dini sana, wa ibada sana, unaogopa dhambi, watu watakuwa wanakucheka na wanakusema, mtu wa peponi huyo bwana, huyo atatuharibia mipango yetu, huyu shehe mwacheni bwana. Mwalimu wewe kwanza nenda kaa pembeni, tunajadili mambo yetu hapa muhimu, tunayajenga. Basi wanayajenga, watakutenga, watakusema kwa sababu unatofautiana nao. Wanataka kupiga pesa pahala, utaambia jamani, hiyo haifai, haramu, mnapata dhambi. Hawakuelewi, wana mambo yao yanayowaweka mjini, usiwakosoe, kawaambia hayo ni makosa. Kwa hiyo mtu anayeshika dini akajituma kufanya mema anakuwa ni kituko kwa watu wa dunia, hawampendi, watamsema vibaya na wakati mwingine watamfanyishia wanavyosema. Innal ladhina ajramu, hakika ya watu walioishi kwa kufanya makosa duniani, kanu minal ladhina amanu, walikuwa yale yanayofanywa na waumini, yadhakuna, wao wanayacheka, wanawacheka waumini wakifanya yale yanayotakiwa. Ni kauli ambayo itasaidia kwa kuliwaza waumini akhera, na baada ya waumini hawa kuona malipo ya jamaa na ndugu zao walioishi nao duniani, lakini wakawa wana sera tofauti. Mtu inawezekana baba mzazi akauliza, mwanangu fulani sijamuona, Huyu kaenda motoni, si mtu wa huku kabisa, usimuulize. Kama alivyoambiwa Nabii Nuh, innahu laisa min ahlik, huyu si katika watu wako niliyokuahidi. Maana Nabii Nuh mwanawe kazama anamuona, akamuomba Allah akaambia, Rabbi innabni min ahli, Mola wangu mwanangu yule ni katika watu wangu, na uliniambia utaniokoa mie na watu wangu, mie na familia yangu. Allah akaambia innahu laisa min ahlik, yule si katika watu wako niliyokuambia. Watu wako wewe ni wale walioshika imani uliokwenda nayo. Huyu yeye kaikataa. Innahu amalun ghairu salih, huyu ni amali mbovu, yani mtendaji wa amali mbaya, si katika watu wako, hakukufuata wewe huyu. Halafu akaonywa Nabii Nuh, akaambiwa inni aidhuka an tasalani ma laisa laka bihi ilm, na kuonya usiniombeombe mambo ambayo huna elimu nayo. Au inni aidhuka min an takuna min aljahilin, na kuonya na kuaidhi usiwe katika watu wajinga. Kwa hiyo mwanawe wakuzaa kaambiwa huyu si katika watu wako. Kwa hiyo yatajiri haya kwa watu wote akhera. Inawezekana mtu anamkosa mwanawe, anamkosa mkewe, anamkosa mumewe. Mmoja alikuwa mwema, mmoja khabithi, watapata matokeo tofauti. Kwa hiyo jawabu kwa wote, sababu ya kutengana na wapendwa wao mojawapo ni hii, innal ladhina ajramu, hakika ya wale walioishi duniani kwa kufanya jarima, walipenda kuishi kufanya makosa. Kanu minal ladhina amanu yadhhakuna, walikuwa yale wanayotenda waumini kwa wao ni kichekesho, wanawacheka waumini. Kaacha pesa, mtizame, mpumbavu sana ule. Watu wanahangaika kutafuta pesa, yeye kazi ya chati haramu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo anakucheka. Yeye anachukua pesa, anatatua matatizo yake, anajitengenezea maisha yake, ananogesha lifestyle yake. Wewe unabaki mjinga siku zote, huna matumizi, kwa sababu kila kitu kwako wewe haramu. Anakucheka. Kwa hiyo huko Allah atakwenda kuwaliwaza waumini kwa kuambia waumini walikuwa wanachekwa na wale watu wanaofanya makosa duniani. Ai, maana yake innal mujrimina, hakika ya watu walioishi kwenye jarima, wameishi wakifanya makosa usiku mchana. Alladhina min tabi'atihimul ijram, hawa ni watu ambao tabia yao kwenye maisha yote walioishi duniani, tabia yao ni kufanya makosa matupu. Walipoambiwa vaeni nguo, wanavua nguo. Msitumie ndimi zenu vibaya, kutwa kusengenya, kushutumu, kusingizia, ndo michezo yao. Ijram, min tabiatihimul ijram, tabia yao katika maisha walioishi duniani walikuwa ni wakoseaji tu, wanafanya makosa. Wartikabil atham, na kufanya matendo ambayo yanawawekea dhambi. Kila analofanya ovu ovu ovu, lakini ndo la mjini. Watu wangapi wanafanya bwana, na yeye anafanya. Watu wa aina hii kanu fi dunia, walikuwa duniani kwenye maisha yao ya awali, yadhakuna almu'minin, wanawacheka waumini. Yule muumini anajua hili dhambi, usinipatishe dhambi, anakucheka. Hata ukimshitua kwa kumwambia usinipatishe dhambi, bado anakucheka, anakuona mpumbavu. Kanu fi dunya yadhakuna min almu'minina istihzaan bihim, wenye kufanya makosa walikuwa wale wenzao wanaoogopa kufanya makosa wanawacheka kwa sababu ya kuwafanyia istihzai, wanawakejeli. Haya, kaa na ucha Mungu wako, utakufa masikini wewe. Yeye anaogopa kufa masikini, bora aende motoni lakini asife masikini. Wewe unayeuogopa moto anakucheka. Qala fi tashili, na aya hii pia mtunzi wa tafsiri ya Tashili amesema alipotafsiri aya hii, Nazalat hadhihi alayati, aya hii iliteremka fi sanadidi Quraishin, kuhusiana na wale viongozi wa Kikureishi pale Maka, ka Abi Jahlin wa ghairihi, kama Abu Jahli na wengineo, vigogo wale viongozi wa Makureishi Maka, ndo walioitwa innal ladhina ajramu. Marra bihim Ali ibn Abi Talib, siku moja alipita Ali ibn Abi Talib kwenye maeneo ambayo hawa vigogo wapo. Kapita Ali, na Ali ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na mtume wetu ni Muhammad ibn Abdillahi ibn Abdul Muttalib, ni ndugu, ibn ammi. Halafu Ali alilelewa nyumbani kwa Mtume. Baada ya Mtume kuoa ana kwake, aliweka kikao na ndugu zake, watoto wa ami zake, wakafanya shauri la kwamba ami yetu huyu fulani Abu Talib, hali yake ya kiuchumi sio nzuri na ana watoto wengi, kwa hivyo hebu tumsaidieni mzigo kidogo kwa kuwachukua hawa watoto walio kwenye umri tegemezi, tumsaidie. Kwa hiyo wakakubaliana wamsaidie mzigo ami yao. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Ali na wengineo wakachukua kumpunguzia ami yao mzigo. Ndio sababu ya Ali kuja kuishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu pia baadaye Ali akaja akawa mkwe wa Mtume, alimuozesha mwanawe Fatima, ndo akazaa naye watoto Hassan, Hussein na wengineo. Sasa Abu Jahli akiwa yuko na wakubwa wenziwe wamekaa kwenye vikao vyao vya maongezi, alipita Ali ibn Abi Talib wa jamaatin min almu'minin. Ali alikuwa hayuko peke yake, kafuatana na waumini wenzake, na hiyo ni katika awamu ya kwanza ya utume, Maka, kabla ya hijra. Na kama mnavyofahamu kule Maka waumini walikuwa hawaishi vizuri, labda wale ambao wanao uwezo wa kujilinda, wana nguvu katika ukoo wao, kabila yao, wanaogopewa kwa sababu tukiwachokoza hawa patazuka hapa visasi. Lakini waliokuwa dhaifu, hawana defense, walikuwa wanakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo Ali kapita walipo kina Abu Jahal, kafuatana na wenzake, hawakutajwa lakini ni wenzake katika Uislamu. Fadhahiku minhum, kina Abu Jahli wakawacheka kweli kweli akina Ali. Wastakhafu bihim, halafu wakawadharau, wakawaona ni wapumbavu sana hawa, kuacha dini ya wazee wao wakamfuata Muhammad. Waliwacheka na wakawadharau na kuwadhalilisha kwa kuwasema vibaya. Ndio ikashuka hii aya, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale watu wanaoishi wakiwa wanafanya makosa, basi tabia yao huwa wale wanaopatia wakaogopa kufanya makosa, wao wanawakejeli, wanawacheka, wanawadharau, wanawadhalilisha. Wa idha marru bihim, na wanapowapitia, yani watu wema Waislamu wakipita walipo makafiri, ndio hiyo marru bihim, marra almuslimina bilkufari, Waislamu wamepita mahala walipo makafiri. Kwa hiyo makafiri wakiona Waislamu wamepita mbele yao, yataghamazun, wanakonyezana, kama ile wailul likulli humazatin lumaza, hamzun lamzun zinafanyika kama hapa maeneo kama hayo. Inawezekana hawajakwambia maneno ukasikia, lakini kitendo cha kwamba umepita mbele yao huku watu wakawa umewapa kazi, vidole, macho, masikio, kope zinaongea kuhusu wewe unapitana yako. Yataghamazun, wanawasengenya, wanawasema vibaya, walokuwa hawajui ndo wanajulishwa, Hawa pia ni katika wanaomfuata Muhammad, watu wa peponi. Wenyewe wanasema ndo wanaenda peponi. Walikuwa wanafanya hivyo. Idha marra haulai almu'minun bilkufari, wanapopita hawa waumini mbele ya makafiri, waumini wakipita walipo makafiri, ghamaza ba'dhuhum ba'dha, wanakoperana baadhi yao kwa wengine, wale makafiri kutambulishana, na hawa ni wafuasi wa Muhammad, hawa nao ni Waislamu, hawa ndo walioikufuru dini ya wazee wetu, hawa ndo hivi ndo hivi, wanatambulishana. Biayunihim, kwa macho yao, sukhriyatan wastihzaan bihim, wanafanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha dharau na kejeli, istihzai kwa wale Waislamu waliopita pale. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wamesema, kana almushrikuna idha marra bihim ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, ilikuwa ndiyo dasturi, ndo stori ya mjini. Washirikina wanapokuwepo mahala wakapita wale masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, taghamazu biayunihim, wanakoperana kwa macho yao, kope zao nyusi, alaihim, kuonyeshana wale Waislamu wanaopita, ihtiqaran lahum, ni ishara ya kuwadharau, wasdiraan, na kuwakejeli. Kuona hawa watu hawakufanya maamuzi ya busara, wamepoteza heshima yao mbele yetu kwa hichi walichoamua kukifuata. Yaquluna, wale makafiri wanasema, hata kama sauti haitoki wakaisikia wanaosemwa, lakini wale makafiri wenyewe pale walipopitiwa na Waislamu, yaquluna, huwa wanasema, jaakum muluku dunia, wanapita wafalme wa dunia. Yani wananongonezana kama hivi, jaakum muluku dunia, hao wanaokuja ndo wafalme wa dunia hao, wao ndo waliopatia tu watu wa kheri, si tunaonekana tumekosea, hao ndo wanaokuja. Yaskharuna minhum, wanawafanyia istihzai. Yaskharuna minhum liimanihim, wanawafanyia maskhara kwa sababu ya imani yao. Wastimsakihim bidini, na wanawakejeli kwa jinsi walivyoshikamana na dini. Kwa hiyo walioshikamana na dini wanakuwa ni kichekesho kwa watu wa dunia, watu ambao dini wanaona si kitu cha maana. Kwa hiyo duniani yamefanyika hayo, Allah akhira atakwenda kuyakumbusha pia, kama lugha yenyewe hapo ilivyo kwa madhi. Leo mnayoyaona yamepitika hapa, malipo yaliyotolewa hapa, hukumu zilizotolewa hapa ni zinaakisi maisha yenu ya duniani. Wale waliokufuru duniani walikuwa wanawacheka waumini, na wale waliokufuru wakipitiwa na waumini mbele yao wanawakejeli, wanawasema vibaya. Wa idha nqalabu ila ahlihim, hawa waliosema vibaya sasa, wenye mamlaka, watu wa mjini waliomiliki jamii yao, wakeshaondoka pale kwenye kikao walichowafanyia kejeli Waislamu, idha nqalabu ila ahlihim, wanapokwenda kwa jamaa zao, ndugu na marafiki, wale ambao hapa kikaoni hawakuwepo, wakikutana nao jamaa zao huko, inqalabu fakihin, wanakwenda kwa majivuno kabisa. Yani kile walichokifanya pale kinawapa furaha mpaka wanashare furaha yao na wenzao ambao walikuwa hawapo pale kijiweni. Bwana, we ulikuwa wapi leo? Kulikuwa na fensi, sinema ya bure, wamepita akina fulani na fulani, tumewafanyia hivi na hivi na hivi. Wanaenda kwa majivuno kabisa, wamefurahi. Yani idha nsarafa almushrikuna, wanapoondoka hawa washirikina pale walipowadharau Waislamu, warajau ila manazilihim wa ahlihim, wakirudi majumbani mwao kunako ndugu na jamaa zao. Rajau mutaladhidhina mutafakihun, wanakwenda majumbani mwao wakiwa wanajisikia raha, yani kile walichokifanya kinawapa ladha.
Wanafurahia walichokifanya, halafu wanajifakharisha nacho. Bidhikri lmuminina walistikhfafi bihim, vile walivyowataja Waislamu vibaya, walivyowasengenya, walivyowadharau, wanajivunia kitendo kile mpaka kwa ndugu na jamaa zao huko majumbani mwao. Qala fil bahri, Sheikh mwingine aliyeandika tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit kwenye aya hii amesema, wa idha nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin, ai maana yake rajau mutaladhidhina bidhikrihim wa bidhahiki minhum, wanarudi makwao wakiondoka kwenye kikao kile wakiwa wana furaha, wanastaladhi na walichokifanya, halafu wanacheka, wanawacheka Waislamu istighfafan, kwa sababu ya kuwadharau na kuwadhalilisha. Bi ahli limani, istighfafan bi ahli limani, wamewadharau na kuwadhalilisha watu waliokubali imani. Wao wameikataa imani. Kwa hiyo wakiwaona watu walioikubali imani, wao kitendo wanachowafanyia ni dharau, kejeli. Wa idha raauhum, bado inatupa Qur'ani wasifu wa watu washirikina au makafiri. Wa idha raauhum, na hapa duniani makafiri wanapowaona Waislamu mahala popote pale. Wa idha raauhum, makafiri wanapowaona Waislamu, qalu, huwa wanasema inna haulai ladallun, ama hawa wenzetu wamepotea kweli kweli. Yaani wewe ukishika dini yako watu wa dunia wanakuona umepotea. Ukimsomesha mtoto wako dini, watu wanakusikitikia, anampotezea mtoto wakati tu. Asoma dini ataajiriwa na nani yule? Ataishije baadaye yule? Yaani kafiri siku zote huwa ni mwenye kumuunderestimate mu'min, hamsemi kwa uzuri, na huwa anaonyesha masikitiko yake, huyu mwenzangu kapotea. Wewe ukishika dini kwa watu watakuona umepotea, watu wa dunia. Achana na dini. Kuna wengine nimewaona wamekwenda kuwatoa watoto wao shule za Kiislamu kwa sababu wameshawapatia scholarship kwenye vyuo vya Ulaya na Amerika. Wametoka watoto hapa hapa Unguja, walihifadhi vizuri Qur'ani, wakapata kozi ya kwenda kusoma kwenye vyuo vikuu vya South Africa vya Kiislamu. Kule Waislamu South Africa ni minority, lakini wako well organized, wanafanya vizuri, wana vyuo vyao na wanaheshimiwa mpaka na bunge la South Africa. Kwa hiyo mtoto kaenda kapata kule chuo, anasoma chuo kikuu, akitoka atakuwa anafahamu dini yake vizuri na atakuwa na maarifa na skills za maisha. Maana university kama university nyingine. Mzee kaenda kafanya juhudi yake kumtoa mtoto wake kule, kwa sababu alishaengeji chuo Uingereza, huko ambako watoto wa kiume wanapewa uhuru wa kuchagua jinsia. Yeye ndo mtu anaona ampeleke huko mtoto wake. Kwa hiyo ndo wasifu wa kafiri tangu hapo Uislamu ungali mpya mpaka sasa hivi wako hivyo hivyo. Wa idha raauhum, makafiri popote wanapowaona waumini, qalu, huwa wanasema, hata kama hujawasikia lakini ujue wanasema hivi, inna haulai ladallun, hawa jamaa wamepotea kweli kweli. Muislamu anakuwa ni mtu anayeangaliwa kwa dharau, kapotea, kakosea, hakufanya chaguo bora. Ai, maana yake idha raa alkufaru almu'minina qalu, makafiri wakiwaona waumini husema. Idha raa alkufaru almu'minina qalu, makafiri wakiwaona waumini huwa wanasema inna haulai ladalluna liimanihim bimuhammadin, hawa wamepotea kweli kweli kwa kumwamini Muhammad.
Watarkihim shahawati lhaya, na kuacha kwao starehe za maisha. Yani kwa kila jambo lenye manufaa wameharamishiwa hawa jamaa. Usiibe, usizini, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo wewe umetiwa kifungoni, umenyang'anywa uhuru wako, halafu wewe ukakubali, ukaridhia fursa za kukufanya uwe mtu bora unaziacha. Kwa hiyo nakusikitikia sana. Imani hii inakufanya wewe uwe mtu duni, inakudunisha. Kwa nasema hawa wamepotea kweli kweli kumwamini Muhammad na wakaacha ladha ya maisha ya dunia. Qala taala raddan alaihim, aya inayofuata Allah amesema kuwaradi hawa watu wenye idea kama hizo. Allah amesema wama ursilu alaihim hafidhin, kama hawa waliokubali dini ya kumwabudu Mungu mmoja aliyeumba wamekosea au wamepotea, wao waliopatia sijawatuma wanihifadhie waja wangu. Hao ambao wameongoka, Allah anasema sijawatuma wanihifadhie waja wangu, kwamba wao nimewapa jukumu wahakikishe waja wangu wanapatia, wanastarehe, wanakuwa watu katika watu. Sijawapa kazi hiyo. Ni kama ile lakum dinukum waliya dini, nyinyi mmeamua kushika dini hiyo, shikeni dini yenu, lakini msiniwekee na mimi vikwazo, msinikandamize kwenye dini yangu. Kila mmoja na chaguo lake. Wama ursilu alaihim hafidhin, hawa makafiri hawajatumwa wawe ni wenye kuwahifadhi waumini kutokana na hicho wanachokiita kupotea kwao. Ai, maana yake wama ursila alkufaru hafidhina ala almu'minin, hawa makafiri hawakuwekwa hapa duniani ili wao ndo wawahifadhi waumini kutokana na kupotea au kukosea. Yahfadhuna amalahum, ili wazihifadhi amali zao. Hawajapewa makafiri kazi ya kuhifadhi amali za waumini. Wayashhaduna birushdihim, na hawajapewa kazi wala jukumu la kuhakikisha wanawaweka katika uongofu, sio kazi yao. Wayashhaduna birushdihim au dalalihim, hawajapewa jukumu la kwamba wawe ndio watu wenye mamlaka ya kushuhudia vipi watu watakuwa wameongoka na vipi watakuwa wamepotoka. Kwa hiyo waumini kama wameongoka au kama wamepotoka, hiyo sio kazi yao. Wao washakufuru, wabakie na kufuru yao, lakini wasiwataaradhi waumini na imani yao. Wafihi tahakumun wa sukhriya bilkufari, lugha hii aliyoitumia Allah ni kama kuwatia katika lawama makafiri, na yeye anawakejeli vile vile Allah makafiri. Kaannahu yaqulu, lugha hii Allah aliyoitumia ni kama kwamba anasema ana ma arsaltuhum ruqaba, hawa makafiri mimi sijawatuma wawe wachungaji wa kuangalia uongofu wa waja wangu. Wala wakaltuhum bihifdhi a'mali ibadi almu'minin, wala sijawafanya wao ndo wa mawakala wa kunihifadhia amali za waja wangu walioamini. Wasijipe kazi ambao hawajatumwa, haiwahusu. Sijawapa mimi majukumu hayo. Hata yurshiduhum ila masalihihim, mpaka wawe wana mpango wa kuwaelekeza waja wangu kwenye yenye maslahi nao. Sijawapa jukumu hilo, haliwahusu. Falima yashghaluna anfusahum fima la yunihim au yanihim, kwa nini wanatuma nafsi zao kwenye jambo lisilowahusu? Makafiri hawa, kwa nini wanatuma, wanashughulisha nafsi zao fima la yanihim, kwenye jambo ambalo haliwahusu? Wasifanye kazi ambayo haiwahusu. Kwa hiyo, kwa sababu duniani makafiri waliwacheka Waislamu na Waislamu wakasubiri, wakavumilia kuchekwa mpaka wakamalizia vizuri. Mwisho Allah amemalizia maneno yake kwa kusema falyauma alladhina amanu, basi leo, yani hiyo siku ya kiyama hiyo, washapewa history. Duniani mliishi kwenye tabu, waumini na imani yenu, mlikuwa na changamoto nyingi.
Sasa falyauma, basi leo siku ya kiyama hiyo sasa. Falyauma alladhina amanu, leo wale ambao wameshikamana na imani wakaondoka duniani hali ya kuwa ni waumini, minal kuffari yadhhakun, leo ni zamu yao waumini kucheka yale watakayoyaona wanafanyiwa makafiri. Falyauma, basi leo, alladhina amanu, wale walioamini wameondoka duniani na imani, minal kuffari yadhhakun, itakuwa ni zamu yao leo waumini kucheka, kuyacheka yale yatakayojiri kwa makafiri. Vile vituko watakavyofanyiwa makafiri vitakuwa ni burudani kwa waumini, nao hiyo itakuwa ni zamu yao kucheka. Waswahili wanasema kutesa kwa zamu, eh? Waumini si walichekwa sana duniani? Sasa na huko kiamani kuna mambo watafanyiwa makafiri mpaka waumini wafurahi. Kuna vituko vitafanyika kabla ya motoni kwenda motoni, wa peponi kwenda peponi, lakini vitakuwa ni burudani kwa waumini, watafurahi, watafarijika. Falyauma alladhina amanu, leo wale walioondoka duniani na imani, minal kufari yadhhakun, watacheka leo waumini, watafurahi leo waumini kwa yale ambayo yatajiri kwa makafiri, watakayowafanyiwa makafiri. Yani fa fi hadha alyawm, basi katika siku ya leo, yaumul qiyama, yani hiyo ni siku ya kiyama, yadhhaku almu'minuna minal kufari, leo waumini itakuwa ni zamu yao kucheka, kuwacheka makafiri. Duniani si makafiri walicheka kuwacheka waumini? Hasa leo waumini watacheka kuwacheka makafiri. Itakuwa ni zamu ya waumini kucheka, yani watafurahi. Shida, lakini shida nyingine zinafurahisha. Nadhani hapa mnapata mara moja moja kuona mtu anafikwa na janga kubwa la kutisha, lakini halafu akalia, akacheka kicheko cha huzuni. Kwenye janga mtu anacheka, inatokezea sometimes. Na wakati mwingine mahala pa kucheka, pa kufurahi, mtu anafurahi mpaka anatokwa na machozi, analia kwa furaha. Inatokezea coincidence mara moja moja, mtu akawa na furaha mpaka ikamtoa machozi. Na wakati mwingine mtu akapatwa na mkasa mpaka akacheka, mkasa lakini anacheka, wanaita kicheko uchungu. Mnaona kinyume nyume. Kwa hiyo Allah asema duniani waumini waliishi kwenye imani yao kwa shida, walisumbuliwa sana na wenzao walioikana imani. Sasa leo zamu yao waumini kufurahi watapoona yanayojiri wanayotendewa makafiri. Fa fi hadha al-yawm, yaumul qiyama, katika siku ya leo, yadhaku almu'minuna min alkufari, watacheka waumini kuwacheka makafiri. Kama dhahika alkufaru minhum fi dunya, kama makafiri walivyowacheka waumini duniani, ndivyo ambavyo malipo yake leo waumini watawacheka makafiri huku kiamani. Jazaan wifaqa, ni malipo yanayofanana na kitendo kilichofanyika. Alikucheka juzi, basi na wewe leo utamcheka leo hii. Alal araiki yanzurun, waumini watakuwa wamekaa kwenye viti vyao vilivyonyanyuka. Araiki ni jamu ya neno arika. Arika ni kiti ambacho kimenyanyuka. Kule jela ilikuwa maafandi wanatuambia siku za weekend, leo mtalala mapema, wake jela mnalala saa 10, saa siku nyingine saa 9 mnaingizwa ndani kulala kwenye selo. Wanakuambieni bwana, leo siku yetu ya kwenda kukalia viti virefu. Yani anaenda zake baa mapema sana weekend. Sasa wewe anakusweka ndani mapema, hajali kama ndo kwanza sasa hivi saa 9 au saa ngapi, yeye hiyo ni weekend, anataka aende kwenye starehe zake. Hiyo kuanzia saa 9 usiku wenu unakuwa mkubwa, saa 9, 10, 11, 12 mpaka saa 12 ya asubuhi siku ya pili ndo mnafunguliwa kama kuku wa kienyeji vile.
Unaona? Sasa na waumini siku hiyo wataambiwa leo ni zamu yenu kucheka, kama ambavyo wao walikuchekeni siku ya zamu yao. Alal araiki yanzurun, waumini watakuwa wamekaa juu ya viti vyao vilivyonyanyuka, wanaangalia yanayojiri huko akhira. Walmu'minuna ala asirati durri walyaqut, waumini watakuwa wamekaa kwenye viti vilivyonyanyuka, vilivyotonwa, vilivyopambwa kwa duri na yakuti. Hivyo ni vitu vya mapambo, jewelry. Yanzuruna ila alkufari, watakuwa wamekaa juu ya viti waumini hao, wanawaangalia makafiri vituko vinavyowafika. Wayadhakuna, na watakuwa wanacheka. Waumini wamekaa juu ya viti, kuna mambo yanatendeka, wanatendewa makafiri. Yadhakuna alaihim, wanawacheka. Waumini wanacheka kama wanaangalia movie vile, wanacheka. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi amesema, yuqalu li ahli nari wa hum fi nari, watu wa motoni watakuwa washaingia motoni, wataambiwa yuqalu li ahli nari, hayo maneno ya Qurtubi mwana wa chuoni. Watu wa motoni wataambiwa wa hum fi nari, wakati wa washaingia motoni, wataambiwa ukhruju, haya tokeni. Yani kwa mfano wa jela tu, ushafungiwa mlango na kufuli yake ina uzito wa nusu kilo au kilo moja, halafu uambiwe utoke. Bawaba yake sio hii ya nchi nne, ni chuma cha pua kimepindwa hivi kinene, uambiwe utoke. Unatoka, unatokaje? Ukuta wenyewe wa zege, chini floor kuna nondo zimetandikwa zikawekewa zege. Yani unatokaje? Na ndani huna kisu, huna kiwembe, huna chochote. Kwa hiyo wameingizwa motoni watu wa motoni, halafu wanaambiwa haya tokeni. Fatuftahu lahum abwabu nari, mageti yote yanafunguliwa, waambiwa haya tokeni. Fa idha raauha, watakapoyaona mageti, milango iko wazi, kad futihat, imeshafunguliwa, aqbalu ilaiha yuriduna alkhuruja, watakimbilia milangoni, wanataka watoke. Mnaipata hiyo picha? Yani watu wa peponi wako peponi juu ya viti vyao, wanaangalia hiyo movie. Motoni wanayaona yanayofanyika kule motoni. Hasa watu wa motoni wanaambiwa tokeni, milango ishafunguliwa, wanakimbilia mbio kwenye milango watoke. Walmu'minuna yanzuruna ilaihim, picha hiyo huku waumini wanaangalia, alal araiki, wakiwa juu ya viti vyao. Fa idha ntahau ila abwabiha ughliqat dunahum, wakikaribia tu milangoni, ile milango inafungwa. Yani watu wa motoni wanatimka mbio kuwahi mlango, lakini wakikaribia kwenye mlango, mlango unafungwa. Na si mlango wa kumbesa kama atatia moto, wala si mlango wa udongo kwamba atamwagia ndoo ya maji. Mlango unafungwa, yuko mle mle ndani. Fayadhaku minhumul mu'minun, picha hiyo itawachekesha waumini, na mfano wa hayo mengi sana yatatendeka, waumini watacheka. Baada ya kupewa hiyo picha na mambo yatakavyojiri, aya ya mwisho ya sura yetu hii, Allah ameuliza swali. Allah atakapowafanyia hayo makafiri, mambo ambayo makafiri walikufanyieni nyinyi duniani, Allah mwisho wa sura hii kauliza swali, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, jamani, makafiri hawajalipika kwa kile walichokifanya? Washati wa motoni. Na huku motoni kuna kejeli za aina mbalimbali wanafanyiwa, na nyie mnaziona. Sasa mnaulizwa hal thuwiba. Thuwiba inatokana na neno thawab, malipo yani. Makafiri waliokubughudhini wamelipwa hivi. Je, malipo waliopewa yametosha? Mmeridhika? Wamelipika kwa yale waliokufanyieni? Kejeli yao imelipa? Ndo maana yake. Hal thuwiba alladhina, hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, Vipi makafiri wamelipika kile walichokifanya? Walikufanyeni vituko kama hivi, na nyinyi zamu yenu leo kuona vituko wanavyofanyiwa. Je, wamelipika kile walichokifanya? Maana yake hal juzi alkufaru fil akhira, je, wameshalipwa makafiri huku akhira, bima kanu yafalunahu bilmu'minina, kwa yale waliowafanyia waumini, minasukhriyati walistihzai, katika ile kejeli yao na istihzai, mzaha. Jawabu naam, wamelipika. Walikopesha leo na wao wameenda kulipwa kesho. Jawabu naam, wamelipika. Maana anayecheka mwisho ndo anayecheka, sio anayecheka mwanzo. Yeye kacheka mwanzo huyu, kafurahi, lakini kuna siku anakuja kuchekwa yeye. Sasa hakuna tena time nyingine atakayokuja kucheka huyu, yeye atakuwa ni wa kuchekwa maisha. Hivi ndivyo inavyomalizia Suratul Mutaffifin, na kwa leo inshallah tutamalizia hapo. Ile kuirudia yote kwa ujumla tutakuja kufanya kesho kabla ya kuingia sura nyingine inshallah. Tutakuja kuipitia yote kesho, alafu tuanze sura nyingine inayofuata, Suratul Infitar. Ila leo narudia tafsiri ya neno kwa neno hizi aya tulizosoma. Wa mizajuhu min tasnim, rahiq itachanganywa na tasnim. Hiyo rahiqu makhtum itakuwa imechanganywa na tasnim, kichanganyio chake hiyo rahiqu makhtum ni tasnim. Ukiuliza tasnim ndo nini, jawabu yake ni aya inayofuata, ainan, ni kinywaji kilicho kwenye mto, yashrabu biha almuqarrabun, kinywaji cha mto huo wanakunywa watu wa daraja la kwanza, watu waliojikurubisha kwa Allah kwa imani na taa, walifanya vizuri, wanakunywa kinywaji hicho. Allah atupatie na sisi nafasi ya kufika huko inshallah. Innal ladhina ajramu, hakika ya waliofanya makosa duniani, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, walikuwa wanawacheka waumini, wanacheka zile tabia zao waumini, ibada zao wanazofanya, maamuzi yao kwenye mambo ya kijamii. Siku zote huwaona watu wajinga wajinga tu. Kafiri humuona Muislamu ni mtu mjinga mjinga, yuko nyuma kimaendeleo. Wa idha marru bihim, na waumini wakipita walipo makafiri, yataghamazun, makafiri hukonyezana, wakawasema waumini kwa ishara. Wa idha nqalabu ila ahlihim, halafu hawa makafiri wakitoka hapo wakirudi kwa jamaa zao nyumbani, inqalabu fakihin, wanaenda kwa gogi, wanajivuna, wanatamba. Wa idha raauhum, na ikitokezea makafiri wamewaona Waislamu pahala, wamefuatana wanafanya yao, qalu, makafiri wao husema kuwasikitikia, inna haulai ladallun, hawa jamaa wamepotea kweli kweli, dini gani, wako nyuma sana, maskini we, wanasema hivyo. Wama ursilu alaihim hafidhin, lakini cha ajabu hawakutumwa hapa duniani waje wawahifadhi wale wanaowaona wao wanapotea, hawajatumwa waje wawahifadhi, si kazi yao. Falyauma, kwa hiyo leo siku ya kiyama huko Allah atasema falyauma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun, leo wale waliokuwa waumini watawacheka makafiri. Waliochekwa duniani kwa imani yao leo watawacheka makafiri kwa watakayewakuta. Alal araiki yanzurun, waumini watakuwa wamekaa peponi kwenye viti vyao vya fahari, wanaangalia kinachotendeka. Alafu Allah anaulizia hal thuwiba alkufaru ma kanu yafalun, je, makafiri si wameshalipika kile walichokifanya? Kazi yao walofanya duniani na matokeo mnawaona yamewafika, si ishatosha kuwa ni malipo? Naam, bila shaka ni jazaan wifaka, malipo munasib na vitendo walivyovifanya. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.